Tunaanza webinar yetu leo. Webinar yetu kama tulivyotangaza itakuwa inahusisha uwekezaji kwa ajili ya watoto, ambao hasa hasa tutaongea vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza itakuwa ni faida ya kuwekeza kwa ajili ya mtoto. Kipengele cha pili tutaongelea Watoto Fund ya UTT AMIS, na kipengele cha tatu tutaongelea kuhusu uwekezaji wa hisa na hatifungani kwa ajili ya mtoto. Tukianza na maswali ambayo yalikuwepo webinar iliyopita, kulikuwa kuna maswali kadhaa ambapo ndo webinar za wiki hii zilitokea hapo. Kulikuwa kuna swali kuhusu liquidity, kulikuwa kuna swali kuhusu IPO ambayo inaitwa kwa kirefu chake ni Initial Public Offering. Alafu kulikuwa kuna swali kuhusu capital gain versus gawio kwa watu walioanza kuwekeza mwaka huu. Kulikuwa kuna swali la kuhusu ETF ambayo itakuwa ni webinar ya Ijumaa. Kulikuwa kuna swali kuhusu Mwekeza ambayo itakuwa ni webinar ya kesho. Alafu kulikuwa kuna swali kuhusu mfuko wa dharura kwa ajili ya watoto ambao ndio imezaa webinar ya leo, na pia mifuko versus, yaani mfuko wa dharura versus mifuko ya pamoja ya uwekezaji ambao ndio hiyo mutualfunds. Tutaendelea. Kwa hiyo swali ambalo niliuliza kwenye group ni kwamba kama mzazi au mlezi angeanza kukuwekezea toka ukiwa mdogo, ingekusaidia kwa kiasi kikubwa au isingekusaidia? Na hii swali nimelirun leo asubuhi kwenye GM Free Community na imeonyesha kwamba wengi wamesema kwamba kama wazazi wao wangeweza kuwawekezea mapema ingewasaidia kwa kiasi kikubwa, na tutaangalia kwamba itamsaidiaje mtoto kwa kiasi kikubwa. Sasa hili swali haliko kwenye kukondem au kuongelea vibaya malezi ambayo tumepata, kwa sababu naamini kila mzazi anajitahidi kwa nafasi kubwa sana kuhakikisha maendeleo ya mwanaye yako. Kwa kama wewe ndo ambaye unajifunza kwa sasa hivi, unaweza kuwa tayari ni mzazi au ni mzazi ambaye unatarajia kuwa baadaye, ni vizuri sasa wewe mwenyewe kuyachukua yale ambayo unajifunza na kuya-apply kwa ajili ya kuwasaidia watoto wako ambao wapo au ambao unawategemea. Kwa hili swali sasa ni kama vile sasa una imagine kama mtoto wako anakuuliza wewe kwamba ungeweza kuniwekezea toka ukiwa mdogo, ametoka nikiwa mdogo. Kwa hiyo hii ni webinar ambayo inatusaidia tu kujichallenge kwenye swala zima la malezi na swala zima la pesa, elimu ya fedha kwa ajili ya watoto, kwamba kama hii elimu ya fedha tungekuwa tunaipata toka tukiwa wadogo, au kama hizi principles za fedha zingekuwa ziko applied katika maisha yetu toka tukiwa wadogo, ina maana kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa sana vitu vingekuwa vimebadilika na maisha yangekuwa ya tofauti. Yes, kwa sababu mtoto ataenda kwenye ngazi zote za elimu, kama ni utamlipia ada au tutawalipia ada kwenye shule expensive, lakini at the end of the day bado atarudi kwenye, lazima atengeneze kipato. Katika kutengeneza kipato sasa, ina maana kama ni mzazi ambaye labda wewe umeajiriwa, ina maana yeye pia lazima either aanzishe kitu chake au pia aingie kwenye mfumo wa ajira. Kama ni mzazi ambaye labda una biashara na unawashirikisha watoto wako, ina maana na wenyewe wataenda kutengeneza pesa. Kwa hiyo bado hata kama baada ya kumaliza shule yote, bado tunarudi kwenye swali lile lile la mwanzo kwamba lazima tuje tuangukie kwenye kutafuta pesa, na kwenye kutafuta pesa ndo kuna kutunza pesa ambao ni kuweka akiba na kuwekeza pia. Kwa hiyo hii swali tu ni challenge kwetu kama wazazi watarajiwa au kama ni mzazi tayari, kwamba unaweza ukamsaidia mwanao kuanza safari ya uhuru wa kifedha mapema. Sio lazima kwamba kila mtoto aanzie pale ambapo, yani aanze from zero, aanze from scratch, aanze kutoka umaskini, sio lazima. Unaweza ukabadilisha hiyo narrative kwa familia yako au watoto wako ambao either unao tayari au baadaye watakuja. Tutaangalia in summary faida ya kuwekeza kwa ajili ya mtoto. Cha kwanza, inaweza ikakupa wewe kujiandaa na gharama za elimu za baadaye. Ukiachana tu na malezi ya kawaida kwa upande wa vitu vya msingi kama kula, malazi, mavazi na sana sana matibabu pia inachukua gharama kwa mtoto, lakini tunajua kwamba safari ya elimu kwake itakuwa ndefu.
Sasa hivi umepungua mwaka mmoja wa darasa la saba, lakini bado mtoto, zamani tulikuwa tunaenda chekechea mwaka mmoja, sasa hivi watoto wanaenda chekechea miaka 3, alafu waende madarasa 6, alafu waende mengine 4, alafu mengine 2. Kwa hiyo na bado kuna chuo. Kwa hiyo safari ya elimu kidogo inakuwaga ndefu, na ndio maana tutaangalia hata kwenye Watoto Fund ya UTT AMIS wametoa options mbili kwamba mtu anaweza akaamua kwamba kile kiasi anachomwekezea mtoto either kitumike kwa ajili ya masomo au kile kiasi ambacho anamwekezea mtoto kitumike tu kwa ajili ya kukuza mtaji kwa ajili ya huyo mtoto baadaye. Kwa faida ya kwanza ni kwamba inakupa kujiandaa na gharama za elimu za baadaye. Cha pili, inampa mtoto kuanza biashara na maisha baada ya elimu, yani kumpa pesa ile ambayo inaweza ikamsaidia baada ya elimu. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali kwamba kama mtoto anamkuta mzazi kwenye mfumo wa elimu likely, I mean mfumo wa ajira, likely naye ataangukia kwenye huo mfumo wa ajira. Lakini kama tunavyojua kwamba kadri siku zinavyokwenda na kadri teknolojia inavyoendelea kuongezeka, ajira ndivyo ambavyo zinazidi kupungua. Yaani inabidi watu sasa waanze kuwa creative, kujiajiri na vitu kama hivyo. Lakini kama mtoto ambaye tayari alikuwa anawekezewa kiasi cha fedha na mtoto wako labda unamwamini kwamba sio yule ambaye atatapanya, kwa sababu kuna mtoto mwingine akishajua kwamba anakusanyiwa pesa toka akiwa mdogo na kiasi hiki cha pesa, yaani ina maana yeye kwake hata haoni kama kuna umuhimu wowote wa kuwa na bidii katika maisha yake mwenyewe, katika masomo yake. Lakini kama ni mtoto ambaye tayari ulikuwa umemjengea discipline nzuri ya malezi, ina maana ni mtoto ambaye anaweza akaja akatumia hiyo pesa ambayo ulikuwa unamwekezea kidogo kidogo kwa miaka yote hiyo, na baadaye aidha kuanzisha biashara yake au hata maisha baada ya elimu kumsaidia. Of course hii webinar haihusiani na family trust, lakini kuna kitu kinaitwaga family trust ambacho of course mara nyingi wanafanyaga matajiri, yani watu wenye net worth kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni mfuko ambao unawapa kama kampuni imanage kwa ajili ya mtoto in case labda mzazi mmoja atakufa, lakini inakuwa ni kwa, yani sio, inakuwa sio direct mirathi, inakuwa tu ni mfuko ambao mzazi anakuwa amemwekea mtoto au hata kama ni mke au mume, lakini umeweka kwa ajili ya maisha, ikitokea kwamba yeye hayupo, kile kitu kimsaidie. Kwa hiyo inakuwa tofauti kidogo na mirathi. Sasa kwa watu ambao wako kwenye low income na middle income, ina maana ukiachana na issue ya mirathi, unaweza ukawa una kiasi ambacho kinaweza kumsaidia huyo mtoto maisha baada ya elimu, au kama ndio hivyo kuanzisha biashara kwa ajili ya kujiendeleza yeye mwenyewe asipate shida. Lakini faida ya tatu ya kuwekeza kwa ajili ya mtoto ni kwamba mtoto ana faida ya muda mwingi zaidi kuanza kukuza utajiri wake. Yaani mtu ambaye anaanza kuwekeza akiwa mdogo, as in tuseme akiwa na miaka 9, atakuwa ni tofauti na mtu ambaye anaanza kuwekeza labda akiwa na miaka 18. Provided kwamba labda huyo mtu ambaye ameanza miaka 9 baadaye, ina maana anatakiwa awe ana spidi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba kuhakikisha kwamba uwekezaji wake utakuwa yani mkubwa zaidi. Yani kwamba mtu ambaye anawahi kuanza ana advantage ya muda kuliko mtu ambaye anachelewa kuanza. Kwa faida ya kuwekeza kwa ajili ya mtoto akiwa mdogo ni kwamba yeye anakuwa na muda zaidi wa kukuza ile pesa, kama ni 12% kwa mwaka kwa mfano, au 13% au 15%, tutaangalia hapo baadaye. Ina maana yeye anakuwa ana room kubwa zaidi ya kuweza kufanya uwekezaji na kukuza utajiri wake. Cha nne ni kwamba inasaidia gharama za dharura zinazohusiana na mtoto. Kama tulivyosema, ukiachana na elimu, ukiachana na matibabu, ukiachana na kula, kunywa, kuna vitu pia ambavyo vya dharura vinaweza vikamtokea mtoto na unajikuta labda wewe kwa nafasi yako haukuwa umeweza kukata kwa ajili ya hayo mahitaji. Kwa hiyo mtoto anaweza akapata msaada kutoka kwenye hiko kiasi ambacho unakuwa umemwekezea cha uwekezaji kwa ajili ya kukata kwa ajili ya hizo gharama dharura ambazo zinatokea kwa ajili ya huyo mtoto, na hasa mara nyingi zinakuwa ni negative, yani kwa upande wa dharura. Faida ya tano ni kwamba Inasaidia kuanza kutengeneza kizazi ambacho kina uhuru wa fedha mapema. Kama tulivyosema, kumwekea mtoto akiba mapema ina maana inamsaidia hata yeye kuanza kumfundisha kwamba hivyo vitu vinafanyaje kazi, na kama yeye ataweza kuwa kwenye nafasi nzuri na kuto struggle kifedha, ina maana hata ikija ikatokea kwamba amepata mtoto wake, tunamwomba Mungu kwamba naye atakuwa tayari ameshapata the wisdom ya kusema kwamba okay, ninaweza nikamfanyia mimi pia mtoto wangu hivi. Kwa naye mtoto wake asiwe amepata shida ya kuanza. Kwa ina maana unatengeneza kizazi ambacho hakitakuwa kinaanza from scratch kwenye issue za fedha kuanzia mwanzo. Then faida ya sita ni kwamba inakupa nafasi ya kumpa mwanao elimu ya fedha mapema. Hii inakuwaje? Hii ina maana kama utamshirikisha, na ina maana pia utaweza kuanza kumfundisha. Kama unamwekea kiasi kidogo kidogo kila siku, ina maana pia una nafasi ya kumsaidia huyo mtoto kwa kumfundisha kwamba namna ya kuhandle, nikikupa hela ufanye hivi, awe mwaminifu, au katika kuweka akiba, kama ni kumnunulia kibubu kidogo kwa ajili ya kumwekea fedha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa inasaidia yani kukupa nafasi ya wewe kuweza kuanza kumtrain mtoto mapema kuhusu masuala ya fedha, aidha ni katika uwekezaji au kama sio katika uwekezaji, katika namna ya kuhandle fedha zake mapema. Kwa hiyo inakuwa sana sana inasaidia tu kwenye malezi kwa upande wa swala zima la fedha. Tunakuja kipengele chetu cha pili ambalo swali ni kwamba je, umesikia kuhusu Watoto Fund ya UTT AMIS? Kama jibu ni ndio, unaweza ukaandika kwenye chat ndio. Kama jibu ni hapana, unaweza ukaandika kwenye chat hapana, ili kwa ajili ya kupata some sort of engagement. UTT AMIS nimechukua peji mbili ambazo hizo page zipo kwenye kitabu ambacho nimekiandika cha mifuko ya pamoja ya uwekezaji. Kwa hiyo tutaiangalia tu in detail, alafu of course hizi information unaweza ukapata kwenye website ya UTT, unaweza ukapata kwenye application ya UTT ambayo inakuwa ina maelezo ya fund zake zilizopo ndani kwenye website, wana YouTube, wana Instagram. Kwa hiyo nimejaribu tu kusummarize in two pages hii Watoto Fund jinsi ilivyo, kwa mtu ambaye anataka kuanza kuwekeza kwa ajili ya mtoto, kwa sababu Watoto Fund ina kiasi cha chini cha uwekezaji cha 10,000. Kwa sio uwekezaji ambao unahitaji wewe uwe na hela nyingi sana, unaweza ukawa unafanya kidogo kidogo. Kama mtoto amezaliwa leo au kama mtoto amezaliwa ada na mwaka mmoja, kuweka 10,000 10,000 kila mwezi ni kitu ambacho kinaweza kisikuumize. Of course inaendana na inategemea na malengo. Kama unajua kabisa tayari ada ambayo mtoto atahitaji au pesa ambayo ungependa kuifikia, ina maana labda utajua wewe mwenyewe kwamba sitaweza kuweka 10,000, labda niweke hela kubwa zaidi ili kuweza kufikisha lengo langu mapema zaidi. Kwa hiyo mfuko wa watoto ulianzishwa mwaka 2008 na kampuni la UTT AMIS. Kwa ambao hawafahamu UTT AMIS, UTT AMIS na mifuko sita. Kwa mifuko yote, kila mfuko ulianza kivyake kwa mwaka wake. Na huu mfuko wa Watoto Fund ulikuwa ni kwa ajili ya kukuza mtaji. Kwa hiyo kama tumeshawahi kuongea hapo nyuma, tukasema kwamba kwenye uwekezaji, especially kwenye mifuko ya pamoja ya uwekezaji, kuna faida kuu mbili. Kuna capital growth ambao ni kwamba unakuza mtaji, na kuna income distribution ambao unakuwa unapata ile pesa kwa awamu kadri ambavyo utakuwa umechagua, labda mwaka mmoja, labda miezi 6, labda miezi 3, labda yes, nakuwaga miezi au mwezi mmoja. Mara nyingi awamu zinakuwaga hivyo, mwezi, miezi 3, miezi 6 na mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa Watoto Fund lengo imekaa sana kwa ajili ya capital growth, na tutaangalia hapo kwa sababu ina restrictions za kutoa pesa. Point ya tatu ni kwamba unaruhusiwa kuuza sehemu ya vipande baada ya mtoto husika kufikisha miaka 12. Kwa sababu hizo registrations zake sijajua kwa mfumo wa sasa hivi, ambao huu mfumo wa sasa hivi unataka kila kitu kiishi kwenye app.
Sijafahamu kwa Watoto Fund inakuwaje, kwa sababu zamani kabla huu mfumo mpya hujaja ilikuwa ni kwamba lazima uende kwenye ofisi ya UTT AMIS pamoja na cheti cha kuzaliwa cha mtoto. Kwa sasa hivi sijafahamu kama procedure zote zikiisha kwenye application inakuwaje, ila shortly ni kwamba huwezi ukachukua hiyo pesa ya huyo mtoto mpaka huyo mtoto afikishe miaka 12, na kwa sababu anakuwa na taarifa ya mtoto, hata kama labda sasa hivi hauupload cheti, labda utakuwa umeandika na siku ya kuzaliwa ya mtoto, ina maana utaweza kufahamu kama mtoto amefika miaka 12 au la. Lakini pia cha nne ni kwamba wanaoruhusiwa kuwekeza ni mtu binafsi au taasisi, na mtu huyo awe ni Mtanzania au mwana Afrika Mashariki mkazi, na mtoto anayewekezewa awe na umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo in short ni kwamba huyo mtoto kwa sababu uta upload zile credentials zake, obviously atakuwa chini ya miaka 18, lakini pia kuna Watanzania na Wanaafrika Mashariki ambao wanaweza wakawekeza in this case. Alafu kikomo, yani mwisho wa hiyo account ya huyo mtoto ni pale ambapo anakuwa amefikisha umri wa miaka 24. Kwa hiyo miaka 14 sio lazima atoe hela, na assume by miaka 24 likely huyo mtoto atakuwa ameshamaliza likely ngazi zote za elimu, inawezekana akawa ameshamaliza chuo. Kwa hapo ndo account mwisho ambapo inakuwa kwenye ukomo, ina maana lazima zile pesa zile zikatolewa kwa sababu huyo mtoto atakuwa sio mtoto tena. Haya, alafu account moja inashikiliwa na mtu mmoja, yaani kwamba kama ni ya mtoto mmoja ni ya mtoto mmoja, yaani huwezi ukaandika watoto wengi kwenye account moja. Kwa hiyo inakuwa ni account ya mtu mmoja. Sasa point inayofuata ni kwamba pesa ya mauzo ya vipande inakatwa 1% ya thamani ya kipande ndani ya miaka 3 ya mwanzo na hakuna makato yoyote baada ya miaka 3. Kwa hiyo ikija sasa kwenye kuuza vipande, as in kupata pesa yako, tumesema pesa inaweza ikatolewa baada ya yule mtoto kufikisha umri wa miaka 12, lakini kama itatolewa pesa ndani ya miaka 3 ya kuiweka, yani kwa mfano labda umeweka mwaka huu alafu mwaka kesho unataka kutoa, ina maana hiyo pesa ambayo unataka kutoa itakatwa by 1%. 1% inamaanisha nini? Ina maana kwenye 100,000 tukitoa 02 ni laki, I mean kwenye 100,000 tukitoa 02 inakuwa 1,000, ndio 1%. 1% tunatoa 02. Kwa makato yanakuwepo kama utatoa ndani ya miaka 3 ya mwanzo, na hakuna makato yoyote baada ya miaka 3 ya kuweka hiyo pesa. Kwa hiyo hiyo yote kuweka hizo makato ni kwa sababu obviously kama huu ni uwekezaji wa muda mrefu, lazima na wao watakuwa wameweka hii pesa kwenye assets za muda mrefu. Kwa hiyo ina maana kutotoa pesa mapema, ina maana hutaweza kuinterfere na ile compounding interest na faida ambayo inakuwa inazalishwa kwenye mfuko husika. Vipande vinaweza kutumika kama dhamana ya mkopo kwenye taasisi za fedha. Of course kama unataka kuchukua mkopo kwa kutumia mfuko wa pamoja wa uwekezaji kama collateral, ina maana lazima kwanza kuangalia na hiyo taasisi ya fedha husika. Kwa mfano inawezekana ni benki, lakini lazima uangalie utaratibu wa hiyo benki ukoje. UTT AMIS wamesema inaweza, I mean, pesa ya UTT au hivyo vipande vinaweza vikatumika kama collateral, lakini ni vizuri pia kujua kwamba kwenye that specific bank au hiyo taasisi ya fedha husika, je, wanakubali hiyo account au mfuko wa UTT AMIS kuwa kama collateral. Utachagua kati ya njia mbili za kuwekeza. Kwa hiyo ya kwanza itakuwa ni scholarship, ambayo sasa hiyo scholarship ni kwamba hiyo Watoto Fund itakuwa ni kwa ajili ya kugharamikia elimu ya sekondari na kuendelea baada ya miaka 12. Alafu kuna option ya kukuza mtaji ambayo ina maana yenyewe sio kwa ajili ya kulipa ada, yenyewe tu inakuwa ni kwa ajili ya kufanya ile fedha iendelee kufanya nini, iendelee kuongezeka, iendelee kuongezeka. Kwa hiyo kwenye hapo sasa ina maana sijajua kwenye mfumo wa sasa hivi specifically kama hizi zote unaweza ukafanya ukachagua wewe mwenyewe hizo option mbili online, lakini kama ni ile system ya zamani ambayo ilikuwa mpaka uende kwenye zile ofisi zao, ina maana ni rahisi wewe kusema kwamba okay, mimi nimeanzisha Watoto Fund kwa ajili ya mtoto wangu fulani, Lakini ni kwa ajili ya kumlipia ada labda ya sekondari ikifika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi options labda kwa watu ambao wanafungua account sasa hivi inaweza ikawa a little bit different, lakini ina maana unaweza ukachagua uwekezaji either kwa ajili ya scholarship au kwa ajili tu ya capital growth. Kiasi cha chini cha uwekezaji ni 10,000 na kama unafanya uwekezaji wa ziada wa kila mwezi ni 5,000. Kwa hiyo ina maana inakusaidia wewe kuweza kuendelea kufanya uwekezaji bila kujiona kama una restriction ya kuwekeza. Alafu hakuna kiwango cha juu cha kuwekeza, ina maana maximum inaweza ukawa unawekeza as much as you can. Tunakuja kwenye mfuko wa watoto wa upande sasa wa maendeleo yakoje. Tukiangalia hapa kushoto, hopefully mnaona screen yangu. Tukiangalia hapa kushoto kuna wana asilimia ambazo wanaweka kwenye treasury bonds hapa chini, hizi ni hati fungani za serikali. Alafu hapa kuna equities, ina maana wanaweka kiasi kama cha 10% hapa kwenye hisa. Alafu kuna kiasi ambacho kinakaa kwenye call accounts ambazo hizi ni just bank deposits. Alafu pia kuna kiasi ambacho kinakuwa kimekaa kwenye fixed deposit. Kwa hiyo kwenye mfuko wa watoto, hii ni according to report ya mwaka jana ya mwaka 2025 Juni. Kwa hiyo asilimia 85.82 ilikuwa imewekeza kwenye hati fungani na amana za muda mfupi. Alafu wameweka asilimia 10.28 kwenye hisa. Kwa huu ni mgawanyo wa jinsi ambavyo hizo pesa wanazowekeza kwenye Watoto Fund ya UTT AMIS. Hii mgawanyo huo unabadilika kila mwaka kwa sababu kama tulivyosema kwamba kwenye mfuko wa pamoja ya uwekezaji wale wataalam ndio wanakuwa wana determine jinsi ambavyo uwekezaji unafanywa kwa ajili ya maximum profitability. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinabadilika. Kwa hiyo kesho, mwaka kesho, ripoti ya mwaka kesho inaweza ikawa inaonyesha kitu cha tofauti. Tunakuja kwenye upande wa kulia hapa juu kama mtakuwa mnaona. Of course kama kuna swali mnaweza tu mkauliza kwenye chats, alafu nitajibu baadaye kwenye kipengele cha mwisho. Kwa hiyo kwenye hii graph hapa kuna hivi viboksi ambavyo hivi viboksi vinaonyesha fund size. Yaani huu mfuko wa Watoto Fund una bilioni ngapi, na wameandika hapa fund size in billion shillings. Upande wa kushoto huku 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 ni ukubwa wa huo mfuko wa UTT. Kwa hiyo tukianza na hivyo vibox unaona kuna 0.7, 0.7, 0.7, ina maana hizi ni 0.7 billion ambazo ni milioni 700. Kwa tukija kwenye Juni 2025 Watoto Fund ilikuwa ina bilioni 31.5. Hii ndo maana ya hizi graphs zilizokaa hapa chini. Alafu tunakuja kwenye upande wa kulia huku ni NAV per unit ambao ni net asset value per unit, ni bei ya kipande kimoja. Kwenye hisa za makampuni wanaita hisa, lakini kwenye za mifuko ya pamoja ya wawekezaji wanaita vipande. Kwa hiyo vipande vinakuwa vina bei yake. Kwa mfano kama bei ya kipande kimoja ni shilingi 1,000, ina maana wewe ukiwekeza 10,000 unakuwa umenunua vipande 10. Kwa hiyo tukiangalia huu mstari ambao ndio umeandikwa hapa juu NAV per unit, unakuwa kwa mfano tukiangalia kwa 2025 imefika kwenye around 750, 800 hapa. Kwa tuseme kwamba thamani ya kipande kimoja cha Watoto Fund kwa Juni 2025 ilikuwa ni shilingi 750, lakini tukisema hapa kwenye 2008 ilikuwa kama kwenye around kwenye shilingi 100 hapa. Ina maana zamani shilingi 100 ulikuwa unaweza ukawa na kipande kimoja cha Watoto Fund, lakini kwa sasa hivi iko kipande kimoja kilichokuwa shilingi 100 kutoka 2008, sasa hivi 2025 ni mara nane yake, yani kwamba imekaribia shilingi 800. Kwa hiyo hii ndio maana ya grafu ya hapa juu. Kwa hiyo huu mstari unakusaidia tu kuona ongezeko la mtaji, kwa sababu tumesema kwenye hii page iliyopita kwamba mfuko wa watoto ni kwa ajili ya kukuza mtaji. Alafu tukija kwenye fund size unaona kwamba pia na mfuko wenyewe umekuwa ukiongezeka. Kwa ndani ya mwaka mmoja, kwa mfano 2024 mfuko ulikuwa una bilioni 19, Sasa hivi 2025, mwaka uliopita, mfuko ulikuwa una bilioni 31, which is almost kama vile kama nusu, haiwezi kama imedouble, lakini sababu double ingekuwa bilioni 38, lakini imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Nadhani pia kwa sababu watu wanaendelea kujifunza kuhusu hivi vitu. Tukija kwenye hii table ya chini hapa inaonyesha return as in faida ambazo zimepatikana over the years. Kama tulivyowahi kuongea kwenye webinar zilizopita kwamba averagely mfuko wa uwekezaji una return ya 12% kwa mwaka, lakini ukiangalia hapa kwenye mwaka 2020 hapa kuna return na benchmark. Benchmark ina maana ni asilimia ambazo walikuwa wanataka wazifikishe kwa huo mwaka, alafu return ni kiasi ambacho walipata faida kwa huo mwaka. Kwa hiyo 2020 walikuwa wanatazamia kupata faida ya 8%, lakini wakapata faida ya asilimia 19.9. Ukija kwenye 2025, ripoti ya mwaka jana sasa, walikuwa na benchmark ya kuvuka asilimia 12.1, lakini return ya mfuko ilikuwa ni asilimia 15.8. Ndio tunakuja kwenye swala zima kipengele cha tatu ambacho ilikuwa ni uwekezaji kwenye DSE, ambao tutaongelea kuhusu hisa na hatifungani kwa ajili ya mtoto. Swali ni kwamba je, ungependa kujua uwekezaji kwenye DSE kwa ajili ya mtoto? Of course jibu ni ndio au hapana. Kwa hiyo tutaangalia pamoja hii inakuwaje. Kama ni mtu ambaye tayari ulikuwa una application ya Hisa Kiganjani kwenye simu, itakuwa ni vizuri tunaweza tukafungua pamoja hapa tukaangalia. Lakini kama ni mtu ambaye bado ulikuwa haujafahamu application, kiufupi ni kwamba kwenye uwekezaji wa hisa na hatifungani, kama tunavyojua hisa ni umiliki wa sehemu ya kampuni na hatifungani ni simply kama vile kuikopesha serikali kwa ajili ya matumizi, sio serikali peke yake, hata taasisi, kwa sababu kuna corporate bonds, kuna treasury bonds. Treasury bonds ni hatifungani za serikali, alafu corporate bonds ni hatifungani za taasisi. Hizo ndo main. Of course kuna nyingine municipal bonds na vitu kama hivyo. Kwa tutaongelea hasa hasa hizo hatifungani pamoja na hisa. Kwa kwenye hisa na hatifungani lazima kuwa na CDS account, ambayo hii ndio account number, ni kama vile hizi account number za benki, inakuwa ni kama ID namba yako, kwamba CDS labda 111111 ni account ya Grace Sambali. Kwa hiyo ina maana miamala yako yote ya hisa, manunuzi yako na mauzo yako yote ya hisa, lakini pamoja na manunuzi na mauzo ya hatifungani. Usually hisa na hatifungani hazitumii CDS account moja. Yaani kama kwa mfano unataka kuuza hatifungani yako kwenye secondary market ya soko la hisa la Dar es Salaam, au kama unataka kununua hatifungani, I mean, au unataka kununua hatifungani kutoka kwenye secondary market, hizi zinakuwa ni account mbili tofauti. Lakini ambacho wamekifanya Dar es Salaam Stock Exchange, ambayo ni soko la hisa la Dar es Salaam, ni kwamba wameweka option ya kuwa na kitu kinaitwa CDS minor account. CDS minor account ni account ya CDS, ni account ya trading, lakini ni kwa ajili ya mtoto. Unatakiwa uregister na details za kweli za mtoto. Yaani uwekezaji wa mtoto utaonekana pia kama iko chini ya uwekezaji wako, lakini pia ni registration ambayo hutakiwi kuifanya kama sio mtoto, na kuna hatua za kisheria ambazo watazichukua endapo watabaini kwamba umefungua CDS minor account na hakuna minor ambaye yuko attached pale. Kwa hiyo kama natumia simu, kama una hisa kiganjani, ukienda kwenye akaunti ya Hisa Kiganjani ukafungua kwenye ile homepage pale, kunakuwa kuna kipengele cha home, kuna ambacho ni just inaonyesha like a snapshot ya jinsi ambavyo pale portfolio yako ilivyo, labda una shilingi ngapi kwenye portfolio yako, una stocks ngapi, una shares ngapi.
Hapo kwenye market services utaona kuna holdings, broker, dividends, minor. Yes. Kwa ina maana hapo wewe unaweza ukaenda kwenye minor moja kwa moja. Ukibonyeza minor hapa ambao sasa ndio inakuwa ndo account ya mtoto, wanakuuliza jina lake la kwanza, first name, jina lake la pili, middle name, jina lake la tatu, last name, alafu date of birth ambao ni siku yake ya kuzaliwa, alafu utachagua kama ni mtoto wa kiume au wa kike, male or female, alafu utabonyeza submit. Of course mimi I will not go through the processes kwa sababu sina minor ambaye ninamregister. Lakini pia ukija hapa kwenye portfolio, kama hujaiona minor moja kwa moja hapa kwenye market services hapa chini, ukienda juu kulia, no, juu kushoto, ambayo inakuwa imeandika labda good evening na jina lako. Kwa mfano hapo mimi kwangu inakuwa imeandikwa good evening Grace, alafu kunakuwa kuna namba ya CDS. Mkono wa kushoto sasa juu unaona kuna mistari mitatu. Ukibonyeza pale kuna option ya my account, settings, help and support and share app. Ukienda kwenye my account inakuonyesha user profile lako, jina lako, akaunti yako ya CDS ilitengenezwa lini, CDS namba yako, namba ya simu, email kama uliregister. Alafu chini kuna kipengele cha minor CDS account ambao ukibonyeza add account itakuletea disclaimer kwamba kunakuwa kuna legal processes consequences pale ambapo umefanyia uwekezaji labda mtu ambaye sio mtoto. Yes, kwa hiyo hiyo ndo namna kwa mfano kwa Hisa Kiganjani sasa hii moja kwa moja unaweza ukafanya registration ya kwa ajili ya mtoto. Kwa ina maana kama unataka ufanye uwekezaji kwa ajili ya hisa na hatifungani kwa ajili ya mtoto, hiyo inakuwa inawezekana kabisa kwa kupitia hiyo CDS minor account. Tunakuja kwenye kipengele chetu pendwa ambacho mtu anaweza akauliza maswali au akatoa maoni. Sana sana ni kwa ajili ya kuuliza maswali ili hayo maswali ndio baadaye yaje kuwa topic kwa ajili ya webinars nyingine, lakini pia kama mtu anakuwa na kitu ambacho anataka kukifahamu kwa haraka, inakuwa rahisi kukitatua mapema. Kwa hiyo nitatoa muda kidogo kama kutakuwa kuna mtu anaandika swali, alafu kwa leo tutakuwa tumeishia hapo. Okay, naona kuna mkono wa Geoffrey. Sijui uko unataka ni ku unmute, I think. Okay.
Hello,
Unaweza kuuliza, uko unmute sasa hivi. Karibu Geoffrey.
Nasikika?
Yes, unasikika.
Asante. Kwanza nashukuru kwa presentation nzuri madam,
Asante, karibu.
lakini nilikuwa naomba kujua swala moja hapo. Kwa mimi ninavyojua unapozungumzia hii maanake kama umezungumzia hii ni mfuko wa Watoto Fund, maanake ni moja kati ya mifuko ya pamoja ya uwekezaji, si ndio?
Yes, ni mmoja kati ya hiyo sita ya UTT-AMIS, lakini mifuko ya uwekezaji sasa hivi nadhani inazidi 20. Ndio, karibu.
Ah, okay. Kwa ukilinganisha na mifuko mingine let's say Wekeza labda hizo Jikimu na mingine, watu kule manake wanakuwa wana own zile unit, ndio yani
Yes.
ndio yani ukilinganisha na let's say ukilinganisha huku kwenye BOT watu wana own shares. Nilikuwa naomba kujua kwenye huu mfuko wa watoto na yenyewe unapokuwa unawekeza manake yani inaonyesha kwamba unamiliki unit ngapi na net value yake ni kiasi gani?
Swali lako ni? Yes. Yes. Kwa mfano tukirudi kwenye hizi properties zake hapa. Sawa, no, turudi hapa kwenye graph ambayo tumeonyesha hapa upande wa kulia,
Ndio.
thamani ya kipande. Sawa, eh? Kwa hiyo kwa mfano mimi nina 10,000 alafu thamani ya kipande ni 1,000 kwa mfano. Sawa, eh? Kwa hiyo ina maana nakuwa nimenunua vipande vingapi? Nimenunua vipande 10, si ndio?
Ndio.
Aha. Kwa sasa yani inavyotokea sasa ni kwamba kadri capital gain inavyoongezeka, kwa tuseme labda thamani ya kipande sasa hivi imetoka 1,000 imekuwa 1,500. Ina maana nitachukua ile 1,500 nitazidisha na ile idadi ya vipande, yaani idadi ya vipande nilivyokuwa navyo vile 10. Kwa ina maana sasa hivi sina tena 10,000 na shilingi 15,000 ndio inavyokuwa inafanya kazi. Kwa sasa usichanganye, huu ni mfuko wa pamoja wa uwekezaji. Kule kwenye mine account ilikuwa ni hisa, hicho ni kitu tofauti. Lakini kwenye kwa mfano ukiwa una application yako ile ya UTT AMIS, watakuonyesha portfolio value na kwamba una vipande vingapi. Kwa ina maana vile vipande ndio yani vile vipande kadri bei ya thamani ya kipande inapobadilika ndio portfolio value yako inafanya nini, inakuwa inabadilika. Kwa kama zamani thamani ya kipande ilikuwa shilingi 100, sasa hivi hicho kipande ni shilingi 800. Kama mtu alikuwa na vipande tena vingine 100 ambavyo ilikuwa ni 10,000, sasa hivi anakuwa na 80,000. Sio kama unanipata. Kwa kwenye portfolio value kama ukiweza kudownload application ya UTT AMIS wanakuonyesha vipande ulivyo navyo na pia wanakuonyesha na iko kiasi ambacho kinaonyesha, yani kwamba sasa hivi according to bei ya kipande sasa hivi wewe una shilingi ngapi. Lakini pia kwa urahisi, hata kama kwa mfano labda application ya UTT inasumbua, unaweza ukatumia *150*82#, *150*82#. Ukitumia ile, ukishachagua ni ya mfuko gani, kama ni wa watoto, ina maana itakuletea message SMS. Ukisema labda unaangalia salio, itakwambia kwamba una kiasi fulani na una vipande vingapi. Sio, inakuwa nimejibu swali lako?
Nashukuru,
Mm.
lakini bado na swali la nyongeza, samahani.
Karibu.
Kwa mfano na miliki labda na vipande 100 let's say.
Yes.
Na kwenye kujisajili let's say, maana moja kati ya masharti labda unaweza ukaanza yaani liquidity yake inaanzia let's say kuanzia miaka umesema miaka kumi na ngapi?
Mtoto anaweza yani unaweza kuanza kumtolea pesa mtoto akiwa na miaka 12.
Miaka 12 maanake sitakuwa na accessibility hata kama nataka kuuza labda vipande mpaka muda huo, ndio.
Hapana, inakuwa hauna hiyo flexibility. Ndio maana ni kama vile uwekezaji wa muda mrefu kwa ajili ya mtoto. Kwa of course, yani kama kuna that kind of emergency kwa mfano, yani sijui labda kama unaweza I mean, ukienda kwenye UTT kule wanaweza wakakuelewa. Kuna mifuko ambayo kutoa pesa ina limitations ya hivyo. Mmoja wa watoto ambao limitation yake ni mtoto akiwa mpaka na miaka 12, alafu kuna mfuko wa Wekeza Maisha ambao huwezi ukatoa pesa mpaka baada ya miaka 5 ya uwekezaji. Tena hiyo ndio unaweza ukatoa kidogo, huwezi ukatoa yote, lakini unatakiwa uwekeze kwa miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo ina maana kwa upande wa watoto, ina maana wewe unajua tu kabisa unawekeza kwa iko kiasi, lakini mpaka mtoto afikishe miaka 12 hautaweza kuitoa hiyo pesa. Kwa maana kama una mahitaji ya haraka haraka ya hapo karibuni, hiyo Watoto Fund inakuwa haifai kwa upande mwingine.
Okay, madam, asante kuelewa,
Umenielewa eh?
kuelewa vizuri.
Swali jingine, nakuwa nimejibu maswali yako eh. Nashukuru kwa maswali yako. Naona hakuna jingine kama wewe Geoffrey hauna swali, si ndio eh?
Ah, binafsi sina swali.
Ah, okay. Basi itakuwa vizuri. Ah, okay, nashukuru kwa muda wako. Nikutakia usiku mwema mpaka kesho tena tutaongelea M-Wekeza. Kwa hiyo kama una Vodacom, kama una namba ya Voda, ni vizuri kesho ukaja tu umejiandaa kwa sababu tutakuwa tunafanya more practical yani kuliko mimi kuongea hivi kama una namba ya Voda.
Okay, okay. Bahati mbaya sina, lakini knowledge is power.
Sawa, karibu kesho. Haya, una siku mwema, una siku mwema.
Ah.